Let's say it together. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Say, there is power in the name of Jesus. Come on.
Nisaidie kusema watu wa mji, wenyeji wa Swaya.
Watu wa mji, Wenyeji.
Nisaidie kusema watu wa mji, wenyeji wa Swaya.
Watu wa mji, Wenyeji wa Amen.
Haleluya! Sasa Biblia inasema hivi, kabla hawajalala, Lutu amekaribisha wageni nyumbani kwake ambao walikuwa ni malaika, akawafanyia sherehe pale, wakala. Lakini kabla hawajalala usiku, wenyeji wa mji wa Sodoma, wazee, vijana, wanaume kwa wanawake, watoto, lika zote, wakazunguka nini?
Amen.
Nyumba. Walipozunguka ile nyumba ya Lutu, wakabisha hodi, wakamwambia Lutu, wako wapi hao wageni waliokuja nyumbani mwako usiku huu? Ututolee tupate kuwajua. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wanamwambia Lutu, ututolee kwetu hao wageni waliokuja kwako. Lutu anazungumza na wale wenyeji wa mji. Lutu anajitetea, anawaambia ndugu zangu, msitende vibaya hivi, kwa kuwa watu hawa wamekuja chini ya dari yangu, wamekuja nyumbani kwangu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yawezekana tunapozungumza majira haya, wapo wenyeji ambao wanajiuliza, wanaulizana, hawa ni wakina nani? Wametoka wapi? Wamekuja hapa kwa mamlaka ya nani?
Amen.
Haleluya! Hiyo ni kawaida ya wale wenyeji wa mji. Hapa tunapozungumza kwenye mji wa Swaya, wapo wenyeji wa mji wa Swaya ambao kazi yao ni kuleta historia kwa wale wageni wanaokuja kwenye mji wa Swaya, wanaleta habari zao ya utawala juu ya wageni.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yawezekana unaweza tamani kufanya biashara, ukaona sehemu fursa, ukafungua biashara yako, lakini ulipofungua tu wakaja wenyeji wa mji wakakwambia, sikiliza, ungetuuliza kwanza juu ya hili eneo. Wengi wanakuja wanafungua biashara, lakini biashara zinakufa. Lazima uonane na mzee fulani yupo kule milimani. Nisikilize, tumekuja kuwafukuza hao wanaoleta historia za maisha yao juu ya maisha yako. Kuna watu wamepoteza ujasiri, kuna watu wamepoteza nguvu za kuendelea mbele, hawawezi kuinuka kwa sababu ya wale watu wanaoitwa wenyeji wa mji.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wale wenyeji wa mji wakazunguka nyumba ya mtu anayeitwa Lutu. Walipozunguka ile nyumba ya Lutu, wanamwambia Lutu, tutolee kwetu hao tupate kuwajua. Haleluya.
Amen.
Lutu anaanza kujitetea, anawaambia kwamba ndugu zangu, msitende hivi vibaya. Lutu alikuwa anajua kawaida ya wenyeji vile wanatenda. Lutu anajua kawaida ya wenyeji vile wanafanya. Kumbe kazi ya wenyeji ni kunyanyasa wageni wanaokuja.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwenye huu mji kuna watu wanashindwa kujenga nyumba zao, wanashindwa kumalizia ujenzi wa nyumba zao. Wengine wameishia kuwa mapagala, wengine wameishia kuweka msingi, wengine wamepambana we na mitaji imeishia hapo hapo yote, na ujenzi umesimama. Nini? Ni kazi ya wenyeji.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaweza usinielewe, nisikilize, nazungumza lugha ya rohoni.
Wenyeji wa huu mji wanatambua na wanaelewa, tumekuja kuwadhibiti kwa jina la Yesu. Tumekuja kuwadhibiti kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumekuja kuwadhibiti kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema tumekuja kuwadhibiti kwa jina la Yesu.
Amen.
Wawe wanataka hawataki, lazima wanadhibitiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana ameachilia neema, Bwana ameachilia jambo jipya kwenye mji wa Swaya.
Amen.
Nasema yoyote yule anayesikia sauti hii, neema ipo mlangoni mwake, neema ya Bwana ipo ndani mwake kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wenyeji ni wapumbavu. Wanakuta watu wanalala usiku, wanaota wanakimbizwa na paka na panya, wanakimbizwa na mbwa usiku. Unaota ndoto una mume wako, lakini anakuja jamaa mwingine mpumbavu kweli kweli. Ni kazi ya wenyeji.
Amen.
Halo, wenyeji kazi yao ni kuleta misukosuko kwa wageni walioingia kwenye mji.
Amen. Amen.
Sasa jawabu la hawa wenyeji ni kuwapiga upofu. Wanapigwa upofu, wanaona lakini hawaoni, wanatazama lakini hawatazami. Haleluya! Katikati ya mitego yao tunaachilia neema ya kutoboa. Katikati ya hila zao tunaachilia neema ya kutoboa kwa jina la Yesu. Hapo hapo ulipo mwanangu, neema ya kutoboa ipo hapo hapo, lakini huwezi kutoboa mpaka wenyeji wamepigwa upofu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Majira haya wanaulizana huko ya, sio kwamba hawapo, wapo, sio kwamba wasikii, wanasikia. Nami nasema nimetumwa na Yesu mwanangu. Kama mlikuwa mnatesa watu wa mji huu, Bwana ameachilia kijana mdogo ambaye hakuzaniwa, ambaye hakutarajiwa, ambaye hakufikiriwa. Nasema kama uyoga tumezaliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema kama uyoga tumezaliwa kwa jina la Yesu. Wawe wanataka hawataki, neema ya Bwana imekwisha ingia.
Amen.
Nasema neema ya Bwana imekwisha ingia. Neema ya Kristo imekwisha ingia.
Amen.
Nasema neema ya Bwana imekwisha ingia.
Amen.
Nasema uweza wa Bwana umekwisha ingia katikati ya nyumba yako, kwenye biashara yako. Neema ya Kristo imeingia. Neema ya Bwana imeingia. Ungesema fire.
Fire!
Ungesema fire.
Fire!
Ungeongeza fire.
Fire!
Ungeongeza fire.
Fire!
Nikisema wenyeji wapigwe, unasema wapigwe mara saba. Haya, wenyeji wapigwe.
Wapigwe mara saba, wapigwe mara saba, wapigwe mara saba, wapigwe mara saba.
Wenyeji wapigwe. Wenyeji wapigwe. Majini yao yapigwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama waliroga maisha yako, nasema kwa jina la Yesu wanarogoloa leo.
Amen. Amen.
Nasema kama waliharibu uchumi wako, kwa jina la Yesu uchumi wako wanarogoloa leo. Hata kama aliyekuroga alikufa, mwanangu, ipo neema ya kumfufua akurogoroe, afu anakufa tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Ikiwa Bwana ameamua, nani wa kupinga?
Hakuna,
Ikiwa Bwana ameamua, nasema nani wa kupinga?
hakuna,
Ikiwa Bwana kwenye mji wa Ilea ameamua kupitisha jambo jipya, nani wa kupinga? Ikiwa Bwana ameamua kwenye mji wa Swaya, nani wa kupinga?
hakuna, hakuna.
Nasema hakuna wa kupinga kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama waliweka wenzao misukule kwa jina la Yesu, itapiga kelele, itachomoka tu. Kama waliweka watoto wa wenzao kuwa ni vivutio vya biashara zao, nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, watawaachilia leo, watawaachilia sasa, kwa kuwa Bwana ameamua, wala hakuna wa kuzuia, hakuna wa kupinga kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Unasali lakini bado wanakuminya wachawi, umelogwa na wewe. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Usisali kama fashion, Unapokuwa unasali, hakikisha unasali wachawi wasikanyage kwenye mlango wako, wasikanyage kwenye ndoa yako, wasikanyage kwenye nyumba yako.
Amen. Amen.
Haleluya! Kwa sababu mwanamke, nazungumza na wewe ya kwamba bila Yesu hata mume wako unaibiwa. Nasema bila Yesu.